Ambaye hajalipwa kwa miezi 9 na tutakuwa tutazungumzia hilo baadaye, lakini kwa sasa mtazamaji, ni kwamba mkondo wa mwisho wa raga ama msururu wa raga wa kitaifa ambao ni Kabeberi 7s utafanyika hapa Nairobi, ikiwa ni nafasi kubwa sana kwa timu za kitaifa kushiriki mchezo huu kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 10 Septemba katika uwanja wa RFU hapa jijini Nairobi. Timu 19 zitajitokeza uwanjani kuwania taji hilo. Tayari KCB na Kabras wameonyesha nafasi kubwa sana ya kushinda taji hilo.
But over the years, you realize that development is something that you cannot avoid. So yes, Mwamba has accepted. We are going through that cycle. And just like I said before, we are still helping Kenya Rugby develop. I guarantee you that in the next 2 years, you will see those young players playing in the national team and, of course, representing us at that top level. So all is well. There's no reason to panic. We just need that money. As long as the money comes in, we will sort out the rest. And Ayumba, I believe, will be okay.
So our main focus for this particular seventh season was actually development. So for us, achieving, going or rather becoming number 3 with such a young squad is a big achievement. Don't be worried. In the next coming years, Mwamba, I guarantee you, will be winning the series, and also will be challenging for the 15th trophy. But as you know as well, for you to beat the big boys, in this case KCB, Kabras, Oilers, these are people who have big sponsors behind them. And participating in the 15th circuit requires a lot of financial investment. So we also urge the corporates and you, the members of the Fourth Estate, to go out there and talk good about the rugby game so that we can get the sponsors into our game. Because once we have that, I basically tell you that Mwamba will be within the top 4 in the coming 15th season.
We've been supporting this sponsorship for quite some time. Last year we supported them, and we shall be also supporting them next year. What we are looking for is sustainability and partnership, which we can be able to carry on for a long time. And maybe going forward, we shall also look at how we can be able to participate in the series, where we can get more involved and getting more people in it, where they move from one county to the other. So it's something that we are looking and seeing how it can work better.
Tunazitakia timu zote zitakazowakilishwa kwenye mashindano haya ama msururu ama mkondo wa mwisho huu wa raga ziwe na matokeo ya kufana, angalau wale watakaoshinda washinda, na nafasi ya pili na tatu vile vile watakuwa ni muhimu sana, haswa kwa wale ambao watadondoka chini kwenye msururu. Itamaanisha kwamba ndio safari yao itakuwa mwisho, lakini kila timu ijipambane kufanikisha ndoto zao. Mbali na hayo ni kwamba kuna timu ambayo ilitoka Kenya, timu tatu, timu ya vikapu, timu ya tenisi pamoja na timu ya soka ambazo zilitoka nchini Kenya kuelekea nchini Ghana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa kwenye mashindano ya kwanza kabisa ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile.